Darasa zima ambaye amesikia waliozungumza hawa watu wawili ni nani? Kuna mtu amesikia? Umesikia wanasema nini? Nong'oneza tena. Shemeji, mnong'oneze umeo tuone. Aha, jamani, kuna mtu amesikia tena? Kuna mtu amesikia? Aye, ukisikia wewe utakuwa wa ajabu sana. Mimi mwenyewe niko hapa mbele sijasikia. Nataka kuzungumza kitu gani? Mtanisaidia kidogo. Sasa hawa watu wako wawili, huyu ametoka kwao hana mtoto na huyu ametoka kwao hana mtoto, wako wawili tu. Sasa kwenye watoto naomba ajitokeze, wajitokeze watoto wanne. Sio lazima wawe watoto wa Mtafya. Aje mtoto yoyote ambaye atakuwa kama kwa leo atatumika kama mtoto wa leo. Naomba haraka haraka, watoto uzuri, watoto wapo, watoto wanne, njoni hapo, wavulana na wasichana. Ehe, wavulana sijawaona, wavulana sijawaona, haraka haraka. Haraka haraka. Wavulana. Nataka wavulana, wavulana hawapo. Sadiki njoo. Njoo, njoo hapa haraka. Usinicheleweshe, nataka nizungumze nieleweke haraka haraka. Haya. Haya. Sasa kuna njia mbili za kulea watoto. Kuna njia mbili. Kuna njia mbili zinatumika kulea watoto, nitazielekeza zote kwa haraka haraka. Nianzie na njia ambayo mimi nadhani kwamba sio njia nzuri sana, na ninyi wenyewe mtaniambia hiyo njia kama ni nzuri sana au sio nzuri sana. Jamani, mjisikie vizuri, hamtakuwa watoto wa Mtafya leo eh? Tutatumika tu kwa mfano. Kwa hiyo usije ukajisikia vibaya. Sasa Mungu amewajalia hawa watu wanandoa, baada ya kukaa muda fulani wamepata mtoto. Mtoto wao anakaa hapo. Siku zinaenda, Mungu anawajalia wanapata mtoto mwingine anakaa hapo. Sasa tunataka tuwaulize, Mzee Mtafya, unaweza ukamsemesha mke wako hawa jamaa wasisikie hapo katikati? Kaa hapo hapo, hakuna kuwatoa, hakuna kuwatoa. Si Mungu amewapa, unawatoaje? Unawapeleka kwa nani? Jaribu kumsemesha tuone kama vile atasikia hao jamaa wasisikie tafadhali. Mnong'oneze. Usiondoke ulipo. Sasa hapo inawezekana. Mungu akaongeza na mwingine. Mungu akaongeza na mwingine. Mungu akaongeza na mwingine. Sasa semeshaneni tuone, mnong'onezane wasisikie. Wasisikie hawa jamaa katikati. Semeshaneni ninyi wawili.
Hapo yani kwamba wasikie inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu. Asante. Rafiki zangu, mrudi tena upande wa huku. Naomba mrudi huku. Mnanye mkae huko huko, kaa huko huko, usiondoke mpaka nitakapokuelekeza. Sasa malezi ya namna hii ambayo mtoto anakuwa kati ya wazazi ni malezi mimi ambayo ninasema ni malezi mabaya. Ongeza kusogea huku, sogea tena huku. Ehe, hivyo hivyo kama walivyokuwepo, nafasi yao msibane. Wakati ambapo mnaendelea kuishi, watoto walio jirani na baba watamsikiliza baba, watanong'ona na baba na watakuwa na siri na baba, mama hatafahamu wanachozungumza. Watoto walio jirani na mama watamsikiliza mama na kuteta na mama, na baba hawatamsikiliza. Kwa hivyo kutakuwa na magrupu kwenye ndani ya nyumba humo, watakuwa na mfarakano. Wengine wanamsema vibaya mama, wengine wanamsema vibaya mama, baba. Na hivyo familia haitakuwa kwa umoja, haitakaa pamoja, haitakaa kwa uzuri. Sasa matokeo mabaya yanayokuja wakisha kuondoka, nimekwambia hawa watu waliopo ndani ya nyumba yako ni wageni. Siku wanaondoka, wanaenda, mwingine anaenda anaolewa, mwingine anaenda anaoa, mwingine anaenda anaolewa, mwingine anaenda anaoa. Mwisho wa siku wanabaki baba na mama kama walivyokuwepo mwanzo. Sasa gap linabaki hapa katikati, panabaki gap. Huyu alikuwa ameegamia kwa mama, huyu alikuwa ameegamia kwa baba. Wameenda kwenye vyuo, wengine wamesoma wameolewa, wamesoma wameolewa. Inapokuja kutokea sasa wamebaki wawili, hawawezi kukaa kwa upendo kama mwanzo, kwa sababu gap limebaki. Haya ninayaita mimi malezi mabaya, kuwatumia baraka ya watoto ambao Mungu amewapitisha kwako vibaya, kwa sababu mwisho wa siku tunadhulika.
Na kwa bahati mbaya sana tunadhulika sisi jinsia ya kiume zaidi. Gepu hili litakapobaki, wakiondoka, simu za kwanza kupigwa, mtoto akipata kazi, yuko Dodoma, yuko Dar es Salaam, yuko Moshi, anapiga simu ya kwanza, nataka mama aende kamsalimie, alafu aseme njooni mnisalimie wazazi wangu. Asema mama uje unisalimie, na wakati ninyi wote ni wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yatakuwa ni malezi mabaya, na gap linabaki, baba unaanza kusononeka. Kusononeka na kunapelekea mzazi mmoja ama baba anakuwa na mawazo, na mwisho wa siku anapata magonjwa ambayo matibabu yake yanakuwa ni gharama ama hayatibiki kabisa. Mwisho wa siku wababa wengi wanakufa kwa sababu kama hizo. Na kumbe wanagawana na vyumba kabisa. Sasa mrudi sasa, ni mfano wangu wa pili. Mrudi tena mkae vile vile kama mwanzo. Shikane tena mikono, ndoa mpya kabisa hiyo. Kwani hii imechakaa? Imechakaa? Iko vizuri. Ehe, mrudi na nyuma kidogo. Ehe. Sijui msimame wapi. Msimame hapo, msimame karibu na speaker hapo. Hapo kwa hiyo mtazame hii njia hii. Sogea hapo. Ehe, hapo hapo, sawa sawa. Sasa njia bora ambayo nasema ni nzuri itatufaa kuwalea watoto vizuri. Mungu amewabarikia hawa watu wanandoa, wamepata mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza anakaa mbele yao. Wanamtazama. Mama unamuona? Baba unamuona mtoto? Ehe, vipi akiwa anatembea mnaenda mbele, anaweza akapotea njia msimuone? Si mtamuona? Ehe. Mungu anawajalia mnapata mtoto wa pili. Anakaa hapa mbele, kaa mbele hapa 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 hapa. Wewe mdogo wako si unamuona? Akipotea njia utashindwa kumuona? Si utamuona, unamwambia wewe unaenda wapi huko? Na hapo wazazi wanamwambia huyo hapo unaenda wapi huko? Naye huyo anamwambia huyu unaenda wapi huko? Unapata mdogo mwingine. Huyu atamwelekeza hiyo njia, sisi hatuendagi hivyo. Sisi ni Wakristo, hatuchezagi nyimbo hizo, ni za kipagani. Huyu mwingine anasogea mbele. Huyu naye anasema wazazi wetu hawajatufundisha hivyo, hatuendagi namna hiyo. Huyu naye mbele. Huyu naye anasema sisi sio tabia yetu hiyo, hatufanyagi hivyo. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni njia bora zaidi ambayo itafanya watu wakae salama. Ndoa iko salama, ndoa iko salama, lakini watoto wako salama pia. Watoto ninamaanisha nini? Baba na mama hawafarakani kwa sababu ya watoto. Ndoa haifarakani kwa sababu ya watoto. Mtoto akikosa, wote wanasema mtoto amekosa, anastahili adhabu, na wote wanashika fimbo. Baba anachapa fimbo mbili, mama anachapa fimbo mbili. Mtoto anapongezwa, amefanya vizuri. Mama ananunua daftari, baba ametoka na pipi, anapewa zawadi. Ndoa iko salama, watoto wako salama. Jamani, wapigeni makofi hawa rafiki zangu wamenisaidia. Nyie muondoke sasa. Tufanye kama mumeenda kwenye maisha yenu. Ndoa inabaki ni salama, mnanong'ona mwanzo mpaka mwisho. Mnazeeka, mnatembelea fimbo, bado mko wawili na hakuna pengo lililobaki katikati. Ndoa iko salama, watoto wameondoka wakiwa salama, wanawasema wazazi wenu ni mfano. Wazazi mnakuwa mfano, wanasema kama ndoa inasumbua, ngoja tuende nyumbani, ngoja turudi tukawasalimia wazazi. Wanarudi wanawakuta baba na mama, mama yuko jikoni amekaa na baba jikoni, wanawasha moto pamoja, wanaendelea kuishi vizuri. Wasema unaona baba yangu mimi wanaishi vizuri, wewe tunakosea wapi? Na yeye anajifunza kwa vitendo kwamba nini kinakosekana hapa. Inawezekana kuna namna wanakosea. Wanajifunza vitu vizuri kutoka kwa wazazi wao. Wapigeni tena makofi rafiki zangu. Mungu awabariki sana. Barikiwe. Jamani, wapigeni tena makofi jamani, hayatoshi. Nilikuwa sina namna ya